Okay, kuna content moja ulifanya na kijana kutoka One Man Gang pale. Ni miongoni mwa content ambayo kwa upande wangu ile content mi of course niko interested nao sana na ni the best kwangu. Ni kwa muda gani ilichukua kuongea na yule dancer miongoni mwa dancer wa One Man Gang ambao ulifanya naye content moja ile ya kuokota hela na ile content moja ya kudance? Ni muda gani ulichukua mpaka ukafanya uka concert naye mkamake ile content?
Oh, yule bro kwanza anaitwa Zombikani.
Mm.
Of course ulivyozungumzia ni One Man Gang. Yeah. Kwanza alikuja kama by chance, hiyo siku tulitoka tukaingia location na crew langu.
Mm.
Sasa tumefika sehemu pale Victoria. Victoria kama unaelekea Makumbusho.
Ndio.
Yeah. Tumefika pale tulimkuta mshikaji kapoa, nao walikuwa location, lakini sisi tukapita na safari yetu. Lakini baadaye tulipoenda kupoa mbele, mshikaji akatufuata akasema, ah, kwani nyewe mna shoot shoot? Tukamwambia yes, of course tuna shoot. Akasema, ah, na mimi nilikuja location, lakini nilipofika hapa mtu ambaye ilibidi aje kunishuti amechelewa dakika bado hajafika. So kitu ambacho nilikuwa naomba kama mungekuwa na uwezo labda kunisaidia, basi muniazime na nyie simu yenu niweze kushoot.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia so kesi. Sasa miongoni mwa content ambayo ilibidi tuanze nayo pale kulikuwa na muhusika ambaye hayupo.
Mm.
Of course ukafanya pale substitution ile kwa vile ana fix uko na
Ya, tukafanya
Mm.
uhakika.
substitution, akaangalia bro anaweza akafiti, tukamuelekeza akaona so kesi. Tukaingia tukafanya content. Of course bro, japokuwa yeye ni dancer na imani mambo ashazoea sana, tumeingia pale tumefanya, hakuwa na ile mara kurudia rudia kwa sana. Of course tulipiga shoot chache sana. Of course yeah, hivyo.
Na yule jamaa alikuwa hana simu.
Yule jamaa simu alikuwepo nayo, ila unajua katika uchukuaji wa kamera tunaangalia kwamba bwana hii simu unaweza kuchukua kamera quality gani kwenda na ile
Mm.
Alipenda ya iPhone.
product ambayo sisi tunaitumia.
Mm. Mm. Okay, by the way ni kitu kizuri sana, lakini pia nimkumbushe tu msikilizaji anaweza akachangia ama akauliza swali kupitia namba za simu za 0698211687. Carbon 556 tu nikirudi kwako. Of course content ambazo unazitengeneza ni vichekesho fulani vya amazing, ni vikali sana. Mimi mwenyewe huwa na enjoy sana nikiangalia kazi zako, ni nzuri by the way, na huwa na feel happy kwa sababu zinanichekesha. Watu wengi watazamaji wanaziangalia zile content na wanaenjoy kutokana na kazi ambazo umezifanya.
Yes.
Mimi nataka tuzungumzie kwenye issue za changamoto. Unatoa kazi nzuri, lakini tunahitaji kufahamu changamoto gani kubwa ambazo huwa unazipitia kutokana na kazi ya content creation ambayo unaifanya.
Changamoto kubwa ambayo mimi naipitia naweza nikazungumzia kwanza kipato.
Mm.
Unaona, kwa sababu kipato ndo msingi wa kila kitu.
Mm.
Lakini vile vile ukiachana hicho kitu una lack watu.
Mm.
Yaani sina watu wale ambao bwana, yes, lack of characters na so participant tu ambao wanaweza kusimama nao kwenye scene.
Unamaanisha lack of character au participant?
Unajua kama kazi kama hizi unabidi uwe na crew bwana, unaenda sehemu fulani unahitaji support ya watu tuondoke.
Okay, anamaanisha ni oh, Miki.
Mm.
Anamaanisha crew ama gang la kwa anapiga
Mm.
Yeah, something like that.
nalo kazi of course.
Mm.
Na ukiachana hivyo vile vile kwenye issue za vifaa.
Mm.
Of course mimi ni underground kama hivyo kwanza, lakini nimekuwa very rugby sana na baadhi ya vifaa.
Mm.
Ukizungumzia kama kamera, sina kamera, sina mic, unaona.
Mm.
Yeah. Kitu ambacho kinanifanya sasa nije kulazimika kutumia phone, simu, unaona.
Mm.
Yeah.
Na kutokana na changamoto ambazo unazipitia pengine hazikukatishi tamaa kushindwa kabisa kuendelea na dream yako ambayo unayo kwenye content creation?
No, hazinikatishi tamaa na siwezi nikakaa eti nisubirie nipate kamera, nipate sijui mic.
Mm.
It means unaweza ukawa unakididimiza kipaji. So hazinikatishi tamaa na force hivyo hivyo na imani na siku moja naweza nikapata hivyo vitu na nikafanya vizuri.
Mungu of course akabariki. Sasa naomba uzungumzie kitu chochote kwa content creator ambaye anapitia wakati mgumu kama wewe, tena ikiwezekana yeye
Yaani ni wale upcoming content creators.
Wale upcoming content creator. Sasa kuna content creator ambaye anapitia changamoto nyingi kuliko wewe. Kuna content creator ambaye angetamani kupata airtime hapa na X10 FM, lakini kwa bahati mbaya kutokana na changamoto za hapa na pale akashindwa kabisa kupata hii nafasi.
Alafu ukija kuangalia NMiki, kuna content creators wengine wako vijijini ama wako mikoa. Utakuta mtu mwingine hana simu, anaenda kuazima simu aidha kwa mama yake au kwa shangazi yake, of course apate kushutia.
Ya, changamoto nyingi. Hana hata simu ya. Na mwisho wa siku inawezekana unamnyima.
Umenielewa? Kwa hiyo neno moja kwa upcoming content creator kama yule.
Upcoming. Mm.
Asikate tamaa, asikate tamaa kwa sababu unavyopitia changamoto ni sehemu ambayo wewe unaweza ukapata mafunzo na unaweza ukajua kwamba bwana for the next time unafanyaje.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Mimi wakati naanza kwenye hii tasnia ya content creation, of course for the first time nilikuwa natumia simu ya kuazima.
Mm.
Ndio.
Sio shansoma bro.
Ndio.
Lakini hizo yeye maisha alivyokuja, lakini sasa hivi namiliki simu ya kwangu, nilikuwa nikihitaji kuingia location japo sina kamera.
Mm.
Kupitia simu na rekodi, changamoto ndogo ndogo kidogo hizi za kurekodi hazipo. Na vile vile atambue tu kwamba Swala zima la content sasa hivi hapa Bongo ni jambo ambalo lipo sokoni sana.
Of course, of course.
Ushanielewa? Jambo ambalo liko sokoni sana. So asikate tamaa. I believe one day atakuja kwa the top.
Okay, nimkumbushe mtazamaji, anamaanisha msikilizaji, kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba za simu za 0698211687. Lakini pia kumbuka hii ni XNFM, niko na mwanangu sana.
Aliko nice on the stage. Bwana, ya habari ya mjini ni Pepsi mkubwa.